Na kundi la viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya limepuzilia mbali uamuzi wa CORD wa kuandaa mkutano siku ya Madaraka. Wakiongozwa na spika wa bunge Justin Muturi na waziri wa ugatuzi Mwangi Kiunjuri, viongozi hao wameitaka CORD kuzingatia sheria inapotaka IEBC kuvunjiliwa mbali.
Msimamo wa CORD kuandaa mkutano wa kisiasa siku ambayo Rais Kenyatta atakuwa Nakuru kuongoza sherehe za kitaifa ni jambo linalowakuna maini viongozi wa Jubilee.
Sio hii siku peke yake ambayo unaweza enda Uhuru Park. There are very many more days you can go to Uhuru Park. But in this we see provocation. In this we see somebody who wants kuleta fujo katika nchi yetu.
Na kwa sababu hiyo viongozi wanaoegemea chama cha Rais Kenyatta wamewataka viongozi wa CORD kuwajibika.
Rais akiwa Nakuru naye aweke ingine kule Nairobi, atuanze kushindana. We only have one head of state. Kwa hivyo wakileta nyokonyoko, sisi wengine hatutaenda Nakuru, we will be Nairobi, tukabiliane na wao omundu kumundu.
Na hiyo ni kukosea heshima wale waliyekufa, wale walipigania nchi ya Kenya na kukosea Wakenya heshima.
Swala la kuwabandua makamishna wa IEBC ndilo chanzo cha mvutano huo, CORD wakisema watatumia mkutano wa Uhuru Park kutoa heshima zao kwa waliopoteza maisha wakati wa maandamano dhidi ya tume ya IEBC na wale waliojeruhiwa.
Hiyo katiba imesema rais, Independent Electoral Boundaries Commission inachaguliwa namna hii, itaondolewa namna hii. Sasa surely it is turning and twisting, eh? You want to become a chameleon.
Hawa ndugu zetu wanatuambia ya kwamba wako na shida na IEBC, wako na shida na mahakama, wako na shida na bunge, wako na shida na Kenya Human Rights Commission. Sasa tunawauliza, kweli wao wanaamini kitu chochote kwenye katiba?
CORD wametoa makataa ya wiki moja kwa serikali ya kufanya mazungumzo kuhusu IEBC, la sivyo warejelee maandamano ya kila Jumatatu. Kwa sasa serikali imesema itafanya mazungumzo yoyote ila tu kwa kufuata kanuni za katiba. Jeff Kirui, KTN leo Wikendi.